Hello guys, ni SIR NDUNGU hapa, niko na mgeni kwa sasa. Tunataka introduce majina yake, atuambie anaitwa nani?
Frida.
Frida. Frida ako na story touching sana. Alikuwa ameenda majuu, sasa hiyo majuu kwenda akapata pesa yenye alikuwa natafuta akapata zimetumiwa na unasema ni boyfriend?
Eh, boyfriend.
Hebu tupe hiyo story ya kulienda.
Mimi nilitoka huku nikaenda Saudi, nikaenda nikamaliza 2 years.
Eh, eh,
So nikiwa huko nilikuwa tuna communicate vizuri.
mhm,
Juu maisha ilikuja ikatulemea ikakuwa ngumu.
mm,
Tukaelewana na yeye, mimi niende, yeye ambaki na mtoi.
mm, okay.
Nikakuwa naenda namtumia do.
Mm, mm,
Sasa nikimtumia pesa, anaprovidea mtoto. Analipa school fees, juu mtoto ako 5 years.
mm, mm.
Analipa school fees, vitu kaa hizo, food.
Uko na mtoto wa 5 years?
Eh,
Aha. Na unakaa young,
ni life tu.
ni live eh?
Sasa ana nini? Analipia mtoto school fees, food, rent, analipa.
Mm.
So yeye alikuwa anafanya job tu, ana hustle.
Eh,
So after that tulikuwa tunaongea na yeye tu sana nikiwa huko.
eh,
Sasa venye nilikuwa karibu sasa kurudi home, ndio nilianza kumpigia simu.
eh,
Nikimpigia simu tunakuwa hatuelewani vizuri. Venye sasa alikuja kuona contract yangu inakuja kuisha.
eh, eh,
Mimi bedhe sikurudi na heni, nilikuja tu bila do venye nilimtumianga zote.
eh, eh.
Sasa nikajua mimi nikikuja juu sikuwa na account, nikaona yeye amesave do zangu. Kukuja mimi kufika Nairobi nikimpigia simu ashiki, anisaidii, yani kabisa kabisa ameniblock huyo mtu aeleweki. Sasa mi nilikuwa najua mahali tulikuwa tunaishi.
Na unajua mahali yako? Ulienda hapo?
Ah, ah, bado
Eh, ulienda mahali mlikuwa naishi?
sikuenda. Sasa ndio nataka muende, tuende na nyinyi, muende mtafutie yeye.
Mm.
Sasa nijue venye nitasaidika.
Eh, so ni kama kusema yeye alikula pesa yako.
Amekula pesa yangu mingi.
Na nikuulize mtoto ako wapi?
Si ndo ako na mtoi?
Oh, ako na mtoi?
Eh.
Oh, na muogeage na mtoi?
Tulikuwa tunaongea na yeye nikiwa huko.
Eh, eh,
Sasa venye alikuja kuona siku zimeisha zangu kurudi Kenya, mzee akabadilika.
mm. Ah, akabadilika.
Mm.
Na hauna clue yeyote kama anaonekanaga mahali?
Kuna rafiki yake mmoja nilikuwa naongea na yeye, best yake sasa mwanaume, nilikuwa naongea na yeye ananiambia wako sawa.
Eh,
Lakini sasa mpaka kufikia saa hii, mimi sasa venye tuliacha kuongea na yeye alininyamazia.
eh,
Sasa hakuna kitu kingine nilifuatilia. Nikimpigia ananiambia tu ngoja ngoja kidogo nitakupigia.
eh.
Maybe ndio nashuku ni nini inaendelea.
Oh. Ah, kwa hivyo hauna any clue.
Mm-mm.
Una any na kutoka utoke Saudi uko na siku ngapi?
Sijamaliza wiki.
Hujamaliza wiki, unakaa na nani?
Eh, nakaa na rafiki yangu.
Unakaa na rafiki yako.
Mm.
Okay, sasa nyinyi mlikuwa Nairobi.
Eh, tulikuwa tunaishi.
Eh, so hata story wasasi, maneno ya wasasi hukuwa nataka ukiwa Saudia.
Mimi hata mamangu hakujua, hakuna mzazi wangu yeyote alijua kama nilienda. Juu ningeambia wazazi wangu wangenikataza.
Eh, juu Saudia hakuna wenyewe kuongea kweli, Saudia hakuna rekodi mzuri.
Eh.
Kuna ile rekodi
Mimi ile yani unaenda huko umeteseka, yani unasumbuka, unahangaika na unatumia si ni kazi ya nyumba, kazi ya nyumba tu, kuosha manguo, mateso.
na haswa ulikuwa unafanya kazi gani? Oh, eh, elaborate. Eh, eh, hiyo.
Eh, umepitia maneno.
Eh,
Yaani huyu jamaa venye nilikujanga nikampigia simu nikamkosa.
mm,
Aki mimi nililia machozi yangu kaisha.
mm, mm,
Unapigia mtu simu, umekuwa mkimtumia pesa, umefika Nairobi na hauna heni.
mm, mm,
Unafika Nairobi unaomba hata nguo uvae.
mm, mm,
Najua Saudia tuendangi na manguo.
eh,
Unakuja unaomba manguo uvae, mtu ako kwako alienda na manguo zako na simpati.
mm,
Sasa mimi si kuenda kwake juu.
eh,
Niliulizia urafiki yake ananiambia siku hizi hamuoni.
eh.
Utafanya?
Na nikuulize swali lingine, mlikuwa na mipango gani ulipoenda Saudi Arabia? Mlikuwa unataka kujijenga aje kimaisha? Unaona familia yenu ni young, 5 years, mtoto wa 5 years ni mdogo, ako shule, si ndio?
Yeye ako shule.
Na hujui shule yenye anasomea?
Shule yenye nilikuwa nimemwacha labda tu ako hapo.
Eh,
Sijajua kama alihamishwa.
eh.
Mm.
Yaani ulifika shop ikakupanda.
Eh.
Eh. Na mlikuwa na plani gani ya kujijenga kimaisha? Mlikuwa na plani gani?
Nilikuwa niende huko nitafute do yeye akisave.
Aha. Eh, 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 eh,
Sasa si nilikuwa namtumia ndio asave hiyo yangu, na yeye akipata pesa kisaidi yake ya kuhustle asave, tufungue biashara.
eh, eh, eh.
Nikikuja tutulie. Unaona?
Hii hiyo ni story touching sana kwa sababu sasa huwezi fanya kazi na haya mtu anakula pesa, unaona? Sasa hiyo ni
Mimi sasa hiyo ndio sielewi alikula do ama kulienda aje.
eh, Sasa you mean you don't have anything?
Hiyo ndio kitu sasa namfuatilia. Sina pesa, sina,
You are totally hauna kitu.
niko broke, sina do.
Na huko
Naomba hata bado naomba tu rafiki yangu na ni mtu hajaolewa.
na nikuulize, huko Saudi Arabia mnalipagwa pesa ngapi per month?
Nalipangwa 25,000
25,000. 25,000
times 24.
times 24. Ni pesa mzuri ukishikanisha wa nini, lakini yote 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 yakakula yote.
Sikuwa na account. Sasa singewekewa, nilikuwa niekewa wapi? Nilimwamini, unaona, juu niliona ni mtu nimeachia mtoto ata take care of my man. Unaona? Nikaona acha nimtumie nini do hizo ashughulikie mtoto na pia wasinini wasisote sana huku kwa nyumba. Juu mimi huko kwenye niko situmii do. Unaelewa? Huko si unakaa huko, kila kitu ni huko. Sasa nikaona nimtumie pesa mimi asave na hizo zingine wajijenge nazo. Juu tulikuwa tunakaa one bedroom.
Wa, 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 wa.
Sasa after there mimi simpati kabisa kabisa.
Yeye unasema tu ni hasra.
Eh, alikuwa na assault.
Na nikuulize swali moja, unaweza patia watu wenye wako Saudi, unaweza advise aje wenye wako Saudi Arabia ama mtu mwenye ako majuu na anatumaga pesa?
Hey, mimi kitu yenye naweza mwambia mtu ako huko Gulf anafanya job. Kama hata tu afadhali utumie mamako pesa yeye mwenyewe akule kuliko juu yeye ni mamako amekuzaa, amekulea, amekusomesha.
Ujuage ni yeye amekula.
Lakini kutumia mtu mwenye si babako, si brathako, vitu kaa hizo, mtu asijaribu. Ukitaka kwenda kama uko majuu na ama unataka kwenda na uko na mtoi, beba mtoto pelekea mamako ushago. Utumange pesa huko, mamako akikula ni mamako mzazi, mtoto wako atakulia. Lakini kutumia mwanaume yeyote, nimepatania Nairobi, sijaribu.
Na okay. Sasa sisi tutafanya hivi, nitatafuta security wawili kwa sababu ya purpose yangu na wewe, unaona, tutaenda mpaka kwake kwa nyumba ndio tuone, si unasema unapakumbuka vizuri?
Eh, nakumbuka hiyo area vizuri sana.
Na tunaweza pitia mahali mtoto anasomea.
Eh, shule yenye niliiacha bado najua hapo.
Unajua hapo tutapitia. Wewe unaona tuanzie wapi? Tuanzie kwa nyumba ama tuanzie shule?
Tutaenda, si tunaweza enda jioni juu mchana unaweza enda umkose. Ukienda mchana utapata mtoi peke yake. Shule ndio hiyo atakusaidia na nini? Nafaa tuende kama majioni tuwapate ama asubuhi mapema, lakini yenye iko sawa ni kuenda jioni tuwapate, tumpate hapo yeye sasa.
Na maybe mtoto
Hapo.
Kwani wewe nikuulize, hiyo miaka 2 na mtoto wako shule, eh? Ausikii kama unatamani kuona mtoto wako?
Huwa natamani sana sana.
Na mbona hata wewe hujaenda kumwangalia kwa hiyo shule anasomea?
Mimi si kuenda venye nilikujanga nikakosa na venye nilikujanga Nairobi nikampigia simu nikamkosa.
Mbona?
Sasa ndio nilianzanga sasa kufuatilia kufuatilia na hakuna kitu ripoti yote yenye nampata.
Ama unaogopa mtoto usimtokee bila anything?
Sasa hata hiyo ni kitu ingine shock sana. Unaweza enda aje upate mtoto na huna kitu? Hiyo ni kitu ingine sasa itaanza kunifanya nilie nilie. Mi nataka kuenda kama ni kama either kuna vitu venye anafanya anipee mtoto wangu na nipee ndoo zangu. Mimi niishie.
Nataka mtoto na pesa zako.
Eh,
Okay. Sasa hapo itabidi sasa tutaenda, tunaweza enda leo ama tu
leo ama tuende kesho.
tupange ndio tupange mkakati tuende kesho jioni.
Tuende kesho. Eh. Eh.
Okay. Sasa guys, tutagoja tuende kesho tukute huyo jamaa tuone kama tunaweza mpata, ndio at least unaona msichana amekuwa Saudi Arabia akitafuta pesa, ndio tuone kama atapata pesa zake, si ndio?
Eh.
Make sure umesubscribe kwa YouTube channel yangu naitwa Sir Ndungu. Hapo kwa Sir Ndungu subscribe, share and comment the video hapo hivyo, na tutaendelea kuwaletea story touching, kwa sababu sasa hii story ya Frida ni very touching, na Frida unaona amekuwa huko Saudi Arabia, na Saudi Arabia usione kama ni mchezo. Saudi Arabia kuna mchezo kweli? Saudi Arabia si mchezo, si mchezo.
Eh, si mchezo.
Saudi Arabia si mchezo, na ukue Saudi Arabia na mtu ako hapa Kenya na kula pesa zako, it is not good, it is not good at all. Make sure you subscribe and share the video, comment hapo utupe advice vile tunaweza saidia Frida kabla tuende tuone bwanake mwenye alikuwa amemuoa. Thank you.